Hapa kwa niaba ya mwalimu mkuu shule ya msingi Kateshi. Wanafunzi wasioona kwa madarasa ya chini wanatakiwa sana waanze na vibao, lakini kwa hapo imekuwa ngumu, vibao vimekuwa vichache, wanatumia mashine. Sasa hii ni changamoto kwa sababu akienda kwenye maeneo ambayo hakuna mashine zile za kuandikia maandishi ya braille, akipewa kibao atashindwa kukitumia. Lakini wameliona hilo, wametusaidia. Tunashukuru sana, yani sana.
Jina mimi naitwa Amos Samuel, nasoma shule ya msingi Katesh. Nasema asanteni sana, mmeleta sana vitu vingi, mmetusaidia, mmetupa elimu na pia mmetupa faraja mbalimbali ambayo imetufanya sisi tuweze kuachana na yale mawazo kwa sababu ya hili janga lililotokea. Sasa mmeturejesha kwenye uwepo na mmetusaidia, mmetufariji na pia mmetusaidia kwenye vitu mbalimbali vya kutumia. Kama hapa nimeshika film nani white cane hii na huu mpira itanisaidia pia, hii fimbo white cane itanisaidia pia nitakapotembea katika haya mazingira, itanisaidia na mimi niweze kutembea vizuri kama sehemu mbalimbali nitakapotembea, ili niweze kutembea vizuri. Pia na huu mpira utatusaidia tuweze kucheza vizuri. Kwa hiyo mimi ninachosema, hii misaada yenu mnayotoa, Mungu awabariki sana. Pia tunashukuru serikali yetu ya awamu ya sita na kiongozi wao Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kushirikiana na serikali na pia na nyie Save the Children.
Kwa sisi wanafunzi tunashukuru sana upendo wenu, tunashukuru kwa mnaendelea kuwaona wanafunzi wale waliofikiwa na mafuriko, hata na wanafunzi wale wenye mahitaji maalum. Kwa hilo sasa sisi tunasema sisi kama wanafunzi tunashukuru kwa misaada yenu, na muendelee kuendelea msije mkashindwa kufika, bali muendelee kufika kwa wingi, maana hata misaada yenu yanaendelea kutujenga sisi, kutuweka katika maarifa na kutupa sayansi ili tupate elimu angalau mbalimbali kwa kutuelimisha.
Kwa majina naitwa Evarist Makera, ni afisa elimu kutoka shirika la Save the Children. Kama mnavyojua, baada ya kutokea majanga katika wilaya ya Hanang', Save the Children tumeweza kuendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunafikia jamii ambayo imepata athari mbalimbali ikiwa ni pamoja na watoto ambao wako mashuleni. Hivyo katika kuendelea kushirikiana na serikali, Save the Children tumeleta vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia watoto ili waendelee kupata elimu ambayo ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi vifaa mbalimbali kama vile mabegi ambayo yatawasaidia watoto, lakini pia tumekuja na jacket ambazo zitawasaidia watoto wenye ulemavu. Pia tumekuja na vifaa vya michezo. Kama tunavyoelewa kwamba watoto wanapopita kwenye changamoto, ufahamu wao unakuwa uko vizuri kisaikolojia. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata masomo yao vizuri na akili zao kurudi vizuri, lazima wawe wanafanya michezo shuleni. Kwa hiyo tumekuja na mipira, lakini pia tumeleta na vifaa vingine ambavyo vitawasaidia wakati wanasoma, zinaitwa zana za ufundishaji, kuwawezesha walimu ili masomo yao yawe ni very interactive, lakini pia kuwafanya wawe active wakati wanajifunza. Tumeleta vifaa kama vile flip chart, tumeleta manila cards, tumeleta ramani za Tanzania, lakini pia tumeleta tufe, tumeweza kuleta na vifaa vingine. Hatujawasahau pia watoto wenye ulemavu. Tumekuja na vifaa kama vile fimbo za kutembelea, lakini pia tumekuja na kifaa kinaitwa hearing aid ambacho kinawasaidia wale watoto ambao hawawezi kusikia vizuri, lakini pia tumekuja na braille frame ambayo zinawasaidia pia watoto wenye ulemavu ili waendelee kupata elimu ambayo ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo tunaendelea kuiunga mkono serikali kuhakikisha kwamba tunawafikia wanafunzi ambao wako mashuleni ambao wamepata athari kutokana na maporomoko ya maji ambayo yalitokea.
Na vifaa hivi vinaenda kwenye zile shule ambazo watoto wengi ambao waliopata athari za mafuriko wanasoma katika zile shule. Shule ya msingi Gidang'onyi, shule ya msingi Katesh A, shule ya msingi Katesh B, shule ya msingi Jordom, shule ya msingi Bomani, lakini pia tuna shule ya msingi Dumanang, shule ya msingi Gendabi.
Lakini kule Dumanangi mpaka watoto wa kile kitongoji kwenye shule shikizi ya Lalaki nao vifaa hivi vitaenda kuwafikia. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana Save the Children namna mlivyolibeba jambo hili la maporomoko yaliyokuwa yametokea tarehe 3 hapa Hanang'. Na hasa mlichagua kundi muhimu hili la watoto kama tunavyojua katika makuzi yao, katika kuwarudisha katika hali yao ya kawaida. Vitu hivi mnavyoendelea kuvileta ndivyo vitakavyowasaidia kuwarudisha katika afya ya akili kama waliokuwa nayo pale mwanzoni. Na niseme tu shirika la Save the Children ni miongoni mwa mashirika ambayo yamemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Toka tarehe 3 mpaka leo hii Save the Children bado wako hapa Hanang', hawajaondoka. Na serikali imejipanga vizuri kuwapa ushirikiano na wengine wale wote wanaoendelea kuwasaidia waathirika wa maporomoko na wale wanaoendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jambo ili ambalo limetokea, tunaendelea kuwapa ushirikiano.